Na mimi nilitaka kuambia kwamba Mungu amenishangaza mimi. Na Mungu amewashangaza wote walioweza kulia pamoja na mimi. Ruben alipokamatwa, alipokuwa pale mahabusu, askari mmoja alimuuliza Eliamani, akamwambia, alipoenda anamuuliza kwamba nataka kumwekea mzamana huyu kijana. Alisema huyu hawezi kuwekewa dhamana kwa sababu amekamatwa kwenye eneo la tukio. Lakini cha kushangaza ni kwamba kesi imepelekwa mahakamani, aliyepeleka kesi hakujulikana ni nani. Unashangaa, si ndio? Tunashangaa kwamba aliyepeleka kesi mahakamani ni nani, kwa sababu yule askari alisema aha, huyu mtoto wazazi wake wana pesa. Yule mtu alimjibu akaambia kwamba hapana, ni mama tu ndo anaye, baba hayupo. Akasema mama yake ana kazi, ndio ana kazi, basi atalipa 3,200,000 na zile pesa na gharama ya vitu ambavyo vilitolewa. Na nilianza kujiuliza maswali, ni wangapi ambao wanakamatwa bila kuwa na kosa lolote, halafu wanalipishwa pesa? Hapo pia kitu kingine ambacho kimenifundisha kwamba tuna watu wa aina gani serikalini, na hii imenipa nguvu ya kuomba kwa ajili ya wote walioko magereza, wote walioko polisi, wengine wanaouawa bila kuwa na sababu za msingi. Cha kusikitisha ni kwamba tumefika mahakamani, aliyeenda kutoa statement kwamba ameibiwa darubini ni mwanaume na ni daktari na ni jirani yangu na ninamfahamu. Aliyempiga Ruben mabapa ya panga ni mwanaume, ni jirani yangu na ninamfahamu. Kesi ilivyoenda kubadilishwa iliandikwa jina la mwanamke ambaye simfahamu. Nisaidie kushangaa. Tunafika mahakamani, hakimu anauliza, huyu mtu aliyekushtaki ni nani? Ruben hawafahamu wale watu. Anawaambia kwamba simjui. Alikuwa ni mwanaume au ni mwanamke? Akasema ni aliyenivamia na kunipiga ni mwanaume. Aliyekuja kutoa statement polisi ni mwanaume, ni mwanamke? Ni mwanaume. Sasa huyu mwanamke ni nani? Simfahamu. Tukabaki tunashangaa. Mwisho wa yote kesi ikafutwa. Na kilichosababisha kesi ifutwe kwa sababu kanisa walimlilia Mungu.
Amen.
Kanisa walimuomba Mungu na Mungu akasimama katika haki. Na kilichofanyika hivyo, baada ya kuongea na baadhi ya watu walisema kwamba walifikiri kwamba wafute huo ushahidi kwa sababu hawakuwa na chochote cha kusema, wamepiga, wamemuumiza mtu. Pia mnaweza kuwashtaki, lakini sasa hivi ukienda polisi huwezi kumfungulia kesi kwa sababu tulinyimwa PF3 ya kumpeleka Robert Ruben hospitali. Na utaenda kumshtaki nani? Jina lililoandikwa ni jina la Christina, ni mwanamke. Simjui Christina ni nani. Aliyempeleka mtoto polisi ni Loi. Alienda kutoa statement ni Dr. Lukumai. Christina ni nani? Unamjua ni nani ambaye utaenda kumshtaki? Yote katika yote tunamshukuru Mungu, mimi na familia yangu.
Amen.
Tumepita kwenye hiyo changamoto, mmepita pamoja na sisi, mmetuombea, mmelia pamoja na sisi. Mungu amefanya, na yote yaliyobaki tunamwachia Mungu.